Hakika udongo wa kiangazi ni mgumu, lakini unapokauka baada ya kuloa, unakuwa mgumu zaidi ya awali. Ndivyo yalivyo maisha ya watu leo. Hakika udongo wa kiangazi ni mgumu, lakini unapokauka baada ya kuloa, unakuwa mgumu zaidi ya awali. Ndivyo yalivyo maisha ya watu leo. Twapokea ukweli unatulowanisha, tunapouacha ukweli ambao ni maji, hii twakaukana kuwa wagumu zaidi ya mwanzo. Twapokea ukweli unatulowanisha, tunapouacha ukweli ambao ni maji, hii twakaukana kuwa wagumu zaidi ya mwanzo. Kweli tunajua kuwa waovu ni wabaya, lakini wale wanaoanguka baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, wanakuwa wabaya zaidi ya awali. Twapokea ukweli unatulowanisha, tunapouacha ukweli ambao ni maji, hii twakaukana kuwa wagumu zaidi ya mwanzo. Twapokea ukweli unatulowanisha, tunapouacha ukweli ambao ni maji, hii twakaukana kuwa wagumu zaidi ya mwanzo. Ndugu zangu, ninawasihi sana muweze kunisikiliza kwa muda mfupi katika somo ambalo ninakwenda kulitoa jioni hii ya leo, na hasa wale wote ambao wanafanya kazi ya Injili kuweza kuwaelekeza watu kwa ajili ya ufalme. Wahubiri wengi badala ya kuhubiri neno la Mungu wamekuwa ni watu wa kutoa matusi na kuwatukana watu. Hatuwezi kuwasaidia watu ikiwa tutazungumza matusi badala ya kuwaandaa watu kwa ajili ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Badala ya kuwaandaa watu waweze kujiandaa, watu wamekuwa ni wakutukana watu wengine. Napenda nimtaje mhubiri mmoja ambaye video yake ina trend sasa hivi sana. Watu wengi wameisoma, wameiangalia video hii, lakini haipo kwa ajili ya kuelekeza watu kwa ajili ya ufalme, ila ni kwa ajili ya kutukana watu wengine na wahubiri. Napenda nimtaje mhubiri mmoja anaitwa Paul Semba. Ni mhubiri wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini ujumbe alio nao si ujumbe wa kuwasaidia watu, bali ni kuweza kuwaangamiza.
Tunaposoma katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 8 na mstari wa 11, tasoma haraka haraka katika fungu hili. Anasema, kwa maana wameiponya jeraha ya binti zangu, ya binti za watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Je, walitahayarika walipokuwa wakitenda machukizo? La, hawakutahayarika, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa waangukao. Wakati wa kujiliwa kwao wanaoangushwa chini, asema Bwana. Katika wakati huu tulionao, ni wakati ambao tunapaswa kuweza kuzungumza ukweli kama ulivyo bila kuficha chochote, na wala tusianze kuweza kuwatukana watu kwamba watu wanaokunywa sijui maji lita 5, sijui huu ni utoto.
Amina.
Hayo sio mahubiri, hayawezi kuongoa watu, hayawezi kuongoa maisha ya watu. Badala ya kuongoa maisha ya watu yanawapoteza. Ni msihi sana na wahubiri wengine kama wapo, badala ya kuwaandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele, wanayaponya majeraha ya watu kwa juu juu. Ni wasihi wahubiri wa leo, gusa dhambi ya mtu, gusa dhambi, itaje dhambi kwa jina lake, ili kwamba watu waweze kuacha dhambi na Kristo aweze kurudi.
Amina.
Nafikiri kama tutafanya hivyo, tutakuwa tumeandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele. Maana lipo jambo baya linakuja. Biblia imeandika kuna jambo baya linakuja, na kama kuna jambo baya linakuja, tusipoandaa watu hawawezi kukwepa au kuepukana na jambo hili. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 5, Ezekieli sura ya 7 na mstari wa 5, ambao ndio fungu langu la mwisho, na baada ya hapo nitatoa maelezo machache mno ili kuweza kuhitimisha somo hili. Fungu la 5, Ezekieli sura ya 7 mstari wa 5 anasema, Bwana Mungu asema hivi, ni jambo baya, jambo baya la namna ya pekee yake, angalia linakuja. Mwisho umekuja. Mwisho huu umekuja. Unaamka ukupate, angalia unakuja. Tumefika karibu na mpaka, tuko katika mwisho. Historia ambayo manabii wamekuwa wakieleza habari zake, sasa ndio hapa tumeifikia. Ni wakati ambapo tunapaswa kuweza kuwatangazia watu, kuutangazia ulimwengu kuweza kujiepusha na balaa na majanga yanayokuja kuikumba dunia hii. Badala yake tusije tukawatukana watu. Badala ya kufundisha neno la Mungu, kuwaelekeza watu kwa Kristo, washike amri zake, waepukane na ibada ya sanamu, waepukane na Mungu mwenye nafsi tatu. Badala yake tunawaelekeza watu mahali ambapo sipo.
Amina.
Hatuwezi kuzungumza ukweli kwa namna hiyo.
Amina.
Tunapaswa tuweze kuwaelekeza watu ni ubatizo upi wanapaswa kubatizwa, amri 10 za Mungu, na watu wajiepushe ibada ya Mungu mwenye nafsi tatu. Hakuna Mungu mwenye nafsi tatu, ni uongo. Na hii ni vitu ambavyo shetani alivitunga na hatimaye amevimwaga katika ulimwengu na watu wamevichukua kama sehemu ya mafundisho. Mungu aweze kuwabariki.
Amina.
Karibuni tena kesho tutakapokuwa na somo lingine.
Amina, amina.
Amina.
Jamani wapendwa, tunawapenda, ndio maana tumebidi tuambie neno la Bwana ni zuri tamu, na kwa kweli neno la Bwana linafurahisha, na ukilisikia neno la Bwana yani unakuwa huru kabisa moyo wako. Kwa hiyo huyu ni baba yangu kipenzi, tunawapenda jamani, watumishi wa Mungu, ndio maana tumewaambia neno injili ya Bwana.
Amina. Amina.
Tunawapenda sana. Usiku mwema wapenzi wa Mungu, tunawapenda. Huyu ni baba yangu kipenzi mzuri, anahubiri vizuri, mtumishi wa Bwana, na ambaye Bwana amemchagua, si yeye, ni mbali, ni Mungu.
Ndio maana unaponungunika hutahudhuria ibada, kwa sababu unaona hao wanaoongoza ibada unaona hawafai. Na siku zote ukisikia mtu anasema nawaachia ibada yao, nawaachia kanisa lao, nawaachia kwaya yao, ujue ni utoto tu unawasumbua. Ni utoto tu unawasumbua. Yesu amesema makwazo hayana budi kuja, lakini asemi yakija jikwae. Hatuna hiyo haya, hatuna. Ndio maana nyumbani kwako hujatoroka, kwani hayako makwazo? Nasema hakuna makwazo nyumbani, mbona hujatoka? Sijawahi kuona mgonjwa anatoka hospitalini eti amekwazwa na wagonjwa wenzake. Tunaenda kumsalimia asubuhi, wakati asubuhi anasema unitoe dada, nitoe. Kwa nini? Hawa wagonjwa hawa wamenikwaza leo, wamenipigia makelele mno, nitoe hospitali. Unakimbia wagonjwa wenzako? Una akili kweli? Hospitalini utoroki, eti kanisani unatoroka. Utoto tu. Utoto tu. Na hayo yote yatakutoa nje. Na ibilisi anafika na kunasa kiurahisi sana. Wengi wanaoanguka na kuanza kusema kanisa ni Babeli, kanisa la Laodikia, walianza na manunguniko. Ndio leo wanajifariji ni watu wa matengenezo, watu wa kiroho. Hamna hali ya kiroho yoyote inayokutoa nje ya kanisa. Hey, ili kanisa hakuna jingine, second to none. Samaritan Church ni kanisa lililoko vitani, halijavuka mto bado, lakini lina ngano na magugu. Sasa utakatifu wako unaokutoa ndani ya kanisa uko wapi? Nje ya kambi utalambwa na moto. Utalambwa na moto tu. Mtu yeyote anayesema na matengenezo halafu anasoma aya za Ellen G. White ambazo zinasema hii ndio kanisa la Mungu wakati wa mwisho, Remnant Church, hii sio Laodikia wala sio Babeli, ni kanisa la waliosalia. Usitishwe na hao kwa kunywa lita 5 kwa siku. Hao wanasema wanafanya matengenezo. Matengenezo gani wakati ni wakali kuliko pilipili kichaa? Na watu wanasema wana matengenezo. Sio wana matengenezo, ni offshoots. Matengenezo yanafanyika ukiwa ndani ya kanisa hili. Wote wanaotoa matengenezo nje, hao ni offshoots, backsliders. Listen not to them. Usiwasikilize walioanguka. Moto utakula nje ya kambi. Na nilisema hivi wazi tu, hata wangelisema ho sisi ni wa kiroho huko nje. Hakuna mtu wa kiroho aliyekuwa ndani ya kanisa hili halafu akatoka eti humu ni waasi kwa sababu ya mchungaji Semba, kwa sababu ya mchungaji Kuyenga, kwa sababu ya mzee wa kanisa. Usisahau ni kanisa hili hili ambalo wakati hata viongozi waliokuwa ndani ya kanisa walilala na wanawake waliofanya ibada wakati wa Eli kuhani mkuu, lakini ndani ya nyumba ile ile ya sala, Hana alipozungumza na Bwana, Mungu alisikia sauti yake. Ona, waachia humu ni waovu wote, wewe ndio muovu. Sisi tuko kwenye kituo cha kutengenezwa. Acha kuchemuka,